Hehe, si ndio? Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, si ndio? Bali mke mwenye busara mtu hupewa na mali, yani kwa njia nyingine mali mtu anapatiwa na nani? Na baba yake, si ndio? Ni urithi wa baba yake. Lakini mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana sana. Mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Bwana sana. Na katika lugha nyingine, mwanamke mwenye busara ni utajiri kwa mumewe. Amen. Najua kuna wengine hiyo haiwaingii mzuri. Mwanamke mwenye busara ni utajiri kwa mumewe. Bwana sana. Bali mke mpumbavu ni umasikini kwa mumewe. Bwana sana. Leo wacha tuzungumzie habari ya busara. Busara ni nini? Busara ni nini? Busara. Busara ni nini? Ama kwa kizungu, what is wisdom? Busara ni nini? Mama tuambie. Ni kuwa busara ni kama kuwa na hekima. Ni kama yani unaonanga hili jambo limekuja namna hii, lakini mimi nitalibadilisha likuwe njia nzuri. Bwana asifiwe sana. For example, mzee amekuja kwa nyumba, ameuliza mama, mama, kwa nyumba hii tutakula nini? Mzuri tu ameuliza kwa amani, mama, kwa nyumba hii tutakula nini? For example, sasa tuseme sasa nao ni mtu mmoja ameulizwa, mama, kwa nyumba hii tutakula nini? Mtu mmoja ajibu.
Hakuna chakula.
Hakuna chakula. Mwingine anasema mimi sipendi maswali ya uji. Mimi sipendi maswali ya ujinga. Umewacha pesa ndio ukauliza tutakula nini? Hiyo ni busara? Ama ni nini?
Sio busara.
Ni nini? Ni sio busara ni nini?
Upumbavu na ujinga.
Si ni upumbavu? Si ndio? Kwa sababu mzee ameuliza vizuri, mama, kwa nyumba hii tutakula nini? Bwana sana. Sio kazi ya mzee kuenda kuangalia kwa draw, hapa unga imebaki mbili, hapa majani imebaki, hapa mchele imeisha. Hiyo si kazi ya mzee kwenda kuangalia, si ndio? Ni kazi ya nani? Na mke mwenye busara hangojangi chakula inaisha yote. Ndio ikifika jioni mumekaa nde mnaangalia. Mama anakuuliza tunakula nini? Mbie hiyo maswali ya ujinga. Unaniuliza sitaki. Wewe unajua vizuri kwa nyumba hii hakuna nini? Chakula. Sasa mzee aliingia huko saa ngapi?
Yaani usiku.
Na wengine wanafika kwa nyumba usiku.
Usiku.
Atajuaje chakula imeisha? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua mzee unaweza muuliza hata atafute inaitwaje ile kakitu ile kwa chumvi.
Atafute kuanzia asubuhi mpaka jioni na sio? Na iko wapi? Sababu hapo kuna kitu ya blue, hapo kuna ya green, hapo kuna nini? Kuna moringa, kuna nini ingine? Kuna toast, kuna hii ingine inaitwa, kuna tangawizi, kuna nini, kuna nini, eh? So huwezi akimwambia mzee leta chumvi.
Tangawizi.
Eh?
Hata tangawizi.
Ataenda tipa ya chupa nini? Toast. Bwana sana. Kwa sababu mambo mengine hata mzee hajui. Lakini ili nyumba hiyo iwe na amani na iwe na furaha na watu waishi kwa upendo, lazima kuwe mtu mmoja awe na busara, mke awe na nini? Bwana sana. Uwe na mimi nauliza simu, for example, hata mimi nauliza hii simu. Simu ikiwa imejaa, nani huwa anachaji simu inajaa? Nani huwa anachaji simu yake inajaa moto? Eh? Wakati simu imejaa moto, unaweza fanyia nini? Unaweza ingia TikTok, simu imejaa moto. Unaweza ingia YouTube, unaweza ingia Facebook, unaweza fanya nini? Unaweza sikiza nyimbo na kila kitu. Lakini wakati moto imefika 20%, mtu akwambie ingia TikTok, utamwambia unasema Bwana sana. Haleluya. Wakati mtu ameolewa, Bwana sana, wacha niwaambie hivi. Wakati watu wameoana, si ndio? Nyinyi wote mko fresh, simu zimejaa nini? Zimejaa charge, si ndio? Kila mtu anasemanga mambo ya kwake, venye alikuwa msichana, venye alikuwa kijana, venye alikuwa nini, venye alikuwa nini. Bwana sana. Na kila mtu anaangaliaga kwamba asikosee nani? Unajua mimi nasemanga hata afadhali watu wangeishi hivyo tu tangu kitambo, yani wasijuane zaidi. Bwana sana. Kwa sababu kuna mtu anakusoma akili yako. Bwana sana. Anasema wakati unasoma mtu kabisa, yani unajaribu kufanya kujifanya vile ambavyo hauko. Kama wenye anakulaga sana, sasa siku hiyo anajifanya hata kiwekewa chakula yeye anakula mlima, lakini siku yake imepigwa pigwa mlima siku ya kwanza, anakula akikuangalia, kuna uoga mingi, anakata kamoja, anakata kapili, katatu, anasema nasikia nimeshiba. Si kushiba ni nini?
Uoga.
Hajakuzoea, si ndio? Haja? Si ndio? So wakati anaumia sana, anangoja mzee aondoke aende wapi? Kazini. Akiondoka anapika, anakula na
Kamlima.
mlima kabisa, anashiba. Ikifika jioni mzee akikuja sasa anawekelea tu maji kidogo kikombe kwa kuota. Mimi sikulangi sana. Mimi nakula tu kado. Na mchana amefinya kabisa.
Ameosha vyombo.
Na ameosha nini?
Vyombo.
Vyombo. Akiendelea hivyo, siku nyingine anajaribu anaweka maji. We, una watoto hapa? Hapana. Sasa hizi watoto no. Hii si ibada ya watoto. Tafadhali. Sasa mwenye hakulangi sana anajaribu mzee, si ndio? Akijaribu siku nyingine anaweka maji kwa sufuria kidogo tu mingi kidogo. Asikie venye mzee atafanya nini? Atasema. Akibomoa yote na mzee anasema anaona ugali kidogo, siku nyingine anaongezea. Anaongeza slow by slow, wakati mzee anaona hai, kumbe hapa hivi, hapa ni kubomoa kubomoa. Siku nyingine anawekelea mfuko mzima.
Kamlima.
So mzee akiangalia, mzee hana shida basi, anasema hapa ni kubomoa kubomoa. Ni kubomoa kubomoa.
Waangusha.
Na sasa anakulanga hata sasa anakulanga akigombana akisema sasa hii na kwa nyumba hii na kwa nyumba hii. Yaani ugali siku hizi kila siku ni ugali ugali, siku nyingine hata mpenzi pika chapati, siku nyingine mtu huwezi nunua ugali, siku nyingine amezoea. Bwana sana.
Amen.
Na hivyo hivyo katika ndoa kuna ile unaanzaga kwamba wewe unaingia katika ndoa ukiwa malaika ameolewa. Hata ukimuona unamwimbiaga malaika nakupenda malaika, hakuna kama wewe. Bwana sana. Wewe ni malaika kabisa. Lakini ukikaa, Bwana sana. Haleluya. Ndio niliwaambia kuna mambo mengine mtu akiwa mgeni hajionyeshaji, si ndio? Hajionyesha? Anajaribu kuyafanya nini? Kama alikuwa na kulanga maugali zinarukaruka huko, kwanza anajaribu kujifinya kidogo na kitambaa. Kasaviet. Lakini wacha azoee aone hii mzee huyu hakuna kitu anajali. Sasa ndiye ataanza kukula kama fisi vizuri.
Anakula akiongea.
Anakula nini? Akiongea. Sababu amezoea nini? Mzee. Bwana sana. Wanapoendelea tu hivyo slow by slow. Bwana sana. Inafika mahali sasa. Anaweza kula, akule, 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 akule. Kwa sababu anajua sasa hapo amefika. Bwana sana. Haleluya. Inafikia mahali sasa yule aliyekuwa malaika akiona nimefika anajua sasa nimekanyaga nini? Nimekanyaga nini? Reki, nimekanyaga steering, mimi ndio kusema wapi? Hapa. Kwanza napima akili ya bwana yake. Wakati mwingine bwana yake analeta brother yake siku nyingine kidogo. Unajua mara ya kwanza huwezi kumwambia wewe brother yako amekaa siku mingi. Amekaa? Unanyamaza, unavumilia, unavumilia. Lakini wakati unazoea unamwambia kwa nyumba hii ni mimi ulio. Ni mimi ulifanya nini? Huku niolea watu wengine, ni mimi ulifanya nini? Ulio. Kwa hivyo kwa nyumba hii mabrother zako na sister zako sita. Kwa sababu anajuanga weakness ya mzee wake. Weakness ya
Mzee wake.
kila mtu hapa anajua weakness ya mzee wake. Ni kweli ama si kweli?
Yes.
Bwana sana.
Amen.
Kama kuna mtu anaweza temu mwingine katika ndoa, si mwanaume, ni mwanamke.
Yes.
Anajua siri za mzee wake zote. Anaweza mfanya kuwe mwerevu ama kuwe mjinga.
Mjinga.
Mama. Kama kuna mtu anakuanga na ufunguo wa ndoa, si mwanaume, ni mwanamke.
Mke.
Na ndio mwanamke anaweza fanya mzee akuwe tajiri ama akuwe masikini.
Maskini. Yes.
Si ndio? Na mwanamke yule unajuanga funguo, kama ufunguo ni mwanamke. Ili mzee akuwe tajiri lazima mwanamke akuwe mkarimu.
Mkarimu.
Bwana asifiwe sana. Lakini yule mwenye anaonanga wageni, akiona wageni wanagonga mlango, anachukua chakula, anafanya nini? Anaficha huko. Wageni wasifanye nini? Bwana sana. Haleluya. So wakati anaficha ile chakula, ile uchoyo peke yake, hiyo ndio maana ni kuanza kufunga milango ya baraka. Anafunga milango ya nini? Milango ya baraka anaanza kufanya nini? Kufunga. Baraka zikikuja anafunga. Baraka zikikuja anafunga. So unaanza kuona hiyo ndoa watu wanaanza kupitia hali ngumu sana. Wanaanza kupitia hali, na sasa wakipitia hali ngumu, nani analaumiwa? Ni mama ama ni mzee?
Mama. Mama ataanza kulaumu mzee.
Sasa mzee, mama anaanza kulaumu nani? Mzee, na yeye amefunga milango. Unajua wakati unapokuwa mchoyo, Unapokuwa mchoyo na wewe umeshika baraka, baraka zinapoteanga. Mzee penye yako kazi inafanya nini? Inaisha. Nani amefuta kazi mzee?
Mama.
Si ni mama? Bwana sana. Lakini kama wewe ni mkarimu, Bwana sana.
Amen.
Unajua mtu wa kupeana ni wa kupeana, si lazima aambie mzee amefanya nini.
Amepeana.
Ukiona jirani hana kitu ya kukula, lazima uambie mzee, jirani niliona hana kitu ya kukula nikampatia. Eh? Unasema mama fulani hauna kitu ya kukula. Aki. Baba nani hata kama hapendi kupeana, wacha nikupatie kaunga kamoja, lakini uchunge usionekane. Wakati anapofanya tu hivyo, milango ya baraka inaanza kufanya nini?
Funguka
Mzee anaweza kuwa mchoyo, lakini mwanamke anamfungulia
milango.
Kwa hivyo wanawake ukiona sana mwanaume amefanikiwa sana, angalia mwanamke.
Amen, Pastor.
Bwana sana. Ukiona mwanaume amefanikiwa sana, angalia nani?
Mwanamke.
Mwanamke ndio funguo. Haleluya. Lakini mwanaume akihangaika sana, jua kuna mtu ambaye anachangia mahanga. Hata wewe mzee uone mtoto ya fulani anateseka, uko na uwezo, unaambia mama, hii mtoto tu acha nimlipie school fees tamo. Mama yule ambaye wa kufunga baraka anakuambianga ati umlipie. Kwenu umekosa watu wa kusaidia. Kwenu umekosa watu wa kusaidia. Jaribu. Jaribu. Na mzee akisikia jaribu, kwa sababu hataki kuruhusu ndoa, anafanya nini? Anajikunja, anarudisha baraka wapi? Bwana asifiwe sana. Haleluya. So milango inaanza kufungika. Inafungika. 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 Na mama anaweza funga milango hata kama alikukuta nyumba ya 3 bedroom, urudi nyumba ya 1 bedroom. Ama ya mabati. Mnasikia mama?
Eh.
Eh? Wamama ni ufunguo nini? Ya wazee. Ufunguo ya
wazee.
Sijui kama huo mstari tumesoma. Kuna mtu ameshika tena. Turudie. Apatao mtu kwa baba, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana sana. Haleluya. Mwanamke mwenye busara hufanya hata mzee wake anaheshimiwa na watu. Bwana sana. Unajua mimi nakumbuka kuna wakati nilikuwanga na hasira sana. Mtu angefanya kitu kanisani nasema naenda kumtangaza. Naenda kufanya nini? Lakini kuna wakati nilipooa nisikie mtu amefanya kitu kanisani, niambie bibi yangu naenda kumtangaza, mke wangu anasema usithubutu. Usithubutu. Na nikaona alinisaidia. Bwana sana. Maana nikienda leo nitangaze mtu kanisani, kuanzia leo wewe fulani si mshiriki. Mimi naweza kumtangaza, lakini kuna watu wako hapo kwa sababu ya wanampe. Sasa nikimfukuza watasemaje? Nao watafanya nini? Bwana asifiwe sana. Ndio mimi nasema kanisani, wacha mtu ajifukuze mwenyewe. Wacha matendo yake yamfukuze mwenyewe. Maana mimi siko kanisani kujaji. Bwana sana. Na ndio nikasema mimi sitaki kesi ya washirika, sitaki kesi ya nini? Mimi kile ambacho Mungu amenipatia ni kunena baraka.
Blessings. Blessings.
Bwana sana. Lakini kufanya kesi, ati hebu imagine mchungaji wako anakuita akufanyishie kesi. Halafu unakuta anasaidi na pande ile ambayo iko na makosa. Bwana sana.
Amen.
Mimi nasemaga kesi yote mfanye huko hata isinifiki.
Fikie.
Si ndio? So mimi nasemaga hata kama ni mwenda wazimu, Mungu amenipatia ni wa.
Ni wako.
Hata kama mdomo yake imeraruka, Mungu amenipatia ni wa.
Ni wako.
Bwana sana.
Amen.
Katika nyumba kuna watoto wazuri na wabaya.
Na wabaya.
Kuna wengine wanafuruta bangi na bado ni wa. Wengine wenye matusi bado ni wa. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu kinaitwa busara. Busara. Bwana sana. Mtu ambaye hana busara kila wakati lazima act, si ndio? Sana sana kama mwanaume. Mwanaume wakati sasa nimeingia kwa nyumba, ninaangalia mama, namwambia mama, ninataka chai. Bwana sasa. Na saa hizo unajua wanawake wa siku hizi tukimwambia chai akimbiangi haraka, wakati mwingine hapo kwa TikTok. Ako kwa TikTok. Sasa hiyo TikTok kwanza ndiye amecheka sana hata kushinda mtu mmoja mwenye ako ndani ya simu yeye anacheka sana. Mama nani nipigie chai. Na kupigia. Hey.
Chai inapikwa na rivers.
Bwana sana. Sasa ukiwa mtu mwingine wa kuact, unaenda unachukua hiyo simu, si ndio? Unachukua hiyo simu hii unaigongesha wapi? Ukigongesha chini nini inafanyika?
Hasara.
Ha? Si vita. Si vita. Si ndio? Na wanawake wa siku hizi usi ati umpatie kofi aseme asante. Unampatia na yeye?
Anakupatia. Kifo.
Nipe niku.
Nipe nikupatie.
Tit for tit for.
Tit for tat is Hey. Tuende Murang'a.
Si ndio? Na akiwa na nguvu hivi kama ana mwili kama bibi yangu hivi, tuking'ang'ana sana anikalie chini.
Utajua.
Lazima afanye nini? Meno ifanye nini?
Ama uso
Lazima mchungaji akuja hapa siku nyingine kama meno.
imetoka ama uso inararuka.
Alafu ni unajua sisi tunasema ni mama amenipiga. Tasema niligongwa na pikipiki. So nashindwa pikipiki kwani niko na meno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Najua ango kuna siku nyingine alikuja kama amefura hapa. Sasa na siku hiyo kwanza alikuwa anaendesha pikipiki, kwa hivyo alikuwa na sababu nzuri ya kujitetea ni nini? Ni pikipiki. Lakini ukiangalia hii inakaa ni frying pan hii ilitembea.
Na kama ilirushwa na
Bwana asifiwe sana. Tukajua tu ni pikipiki na tukajua ni pikipiki. Hata sasa hivi bado tunajua ni pikipiki.
lakini frying pan.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo kuna wakati unaangaliaga mambo ukimwambia nitengeneze chai, unaona pale anacheka na TikTok. Sasa baadaye maneno mengi, si unajua penye gasi iko. Unapita tu pole pole. Unaenda kwa jikoni pale. Unaenda unawasha gasi yako. Unawekelea chai na maziwa. Na unakaa hapo unangoja yeye akiendelea na TikTok. Unachukua chai yako unaweka kwa kikombe na unakuja kufanya nini?
Nampita hapo.
Unapita hapo na unaweka chini, unaanza kufanya nini? Unaanza kukunywa naye akiendelea na nini?
Ashtuke kama umeshashiba.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. So hapo nimetumia busara ama sijatumia busara?
Busara.
Bwana sana. Busara ndio inafanya ndoa inafanya nini?
Inasimama.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Wa mama, Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua mimi kuna siku mama hiyo sijaambia watu, lakini leo watu wacha niseme. Niruhusu niseme. Ni example tu. Bwana sana. Kuna siku moja nilichukua ile nguo yangu ya ndani nikaosha. Sikujua ni mbaya kuosha. Lakini baada ya kuosha kurudi nyumbani nikasema, mama, kwani kuna mtu amemkosea ama namna gani? Na muangalia sura na shida, nilimwacha nikiwa na amani. Sasa tena ni shida gani? Mashetani gani imeingia hapa? Na muangalia sura kwa salama. Unajua tu mtu kama amebadilisha sura, imekaa ndimu, unajua hapa kuna ki. Nikaanza kuwa na wasiwasi. Unajua bibi kama amebadilisha sura, hata mwanaume anaanza kuwa na wasiwasi. Ujue na plan nini? So dakika ya mwisho akaniambia, hebu nikuulize hivi. Nani alikwambia ujivulie nguo? Nani alikwambia ujivulie nguo ya ndani? Ni nini hiyo ilikuwa hutaki, hukutaka nione? Bwana sana. Haleluya. Na mimi kuanzia siku hiyo nikajua sasa natumia siku hiyo hata kama nilikuwa nimeshikwa na ile kuendesha. Najua kazi ya kufua ni ya Bwana sana. Kwa sababu sitaki kesi nyingi. Hapo ninakaa na busara na yeye, si ndio? Najua napenda hii na ni nini hapendi. Hii hapendi na wachana na
Yes.
ile anapenda,
Ndio hiyo.
ile hapendi, basi.
Achana nayo.
Bwana sana.
Amen.
Kwa hivyo ukiishi na mzee wako unajua nini anapenda nini hapendi. Si mnajua hizo mama?
Yes.
Si mnajua kile mzee anapenda kile hapendi? Kama mzee hapendi ulale na nguo, unalala ya nini? Ya nini? Ya nini na wewe si mgonjwa? Na unajifunika mpaka duvet.
Na huko kwa Mungu.
Bwana sana. Bwana sana. Na siku hiyo hauko kwa planet. Uko tu so?
Na huko kwa planet.
Bwana sana. Vile mzee anataka afanya, mradi moyo wake ufurahi.
Hivyo hivyo. Furahia Panadol. Amen.
Bwana sana.
Amen.
Haleluya. Tunaendelea vizuri. Kuna wazee wengine, ndio mimi nasema sasa, nilikuwa nasema mzee kuhusu simu. Simu ikiwa na moto mingi unaitumia penye, lakini ikianza kuisha unafanya nini?
Punguza.
Mama, venye umeolewa na kelele, miaka vile inavyosonga, punguza nini? Kelele.
Kelele.
Sasa ukizeeka na kelele jamani.
Sasa.
Ulianza ukiolewa ukiwa na kelele na ukizeeka unazeeka pake. Si utawacha watu kwa nyumba peke yako.
Hata wajukuu wanaenda. Hata wajukuu watatoroka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna wazee wanakufanga haraka kwa sababu ya nini?
Kelele.
Kelele. Bwana sana.
Amen.
Mama yuko hapa. Venye umeolewa, venye uliolewa, hata kama uko na kisirani, tafadhali punguza nini? Punguza maneno mengi. Ukifika mahali ujue mzee hapendi maneno mengi, punguza tu. Kupunguza tu ni hekima, si ndio? Punguza tu, si ndio? Na ukiona mzee anakasirika, unajua anakasirikia nini? Si unajua? Kuna mtu ajuangi mzee anakasirikia nini?
Lazima ujue. Labda kuna kama kosa.
Na kama unajua mzee anakasirikianga nini, yeye anakasirikianga wachana naye. Bwana sana. Kama anakasirikaga wewe kutembea tembea na wasichana wadogo na umeolewa wacha. Si kuna watu wameolewa lakini wanapenda kutembea na wasichana wadogo. Marika ambao wataweza watoto wao.
Yes.
Na mzee hapendi hivyo.
Pendi hiyo.
Bwana sana.
Amen.
Na kuna watu ndio hata wameolewa lakini utakuta Wanaume wako wanne wako hapo, lakini amekaa mbele yao anawapatia stop.
Hana adabu.
Anawapatia. Na yeye ni mwanamke na hao ni wanaume. Na amepaza sauti kabisa.
Hana adabu.
Bwana sana. Kama mzee wako hapendi hiyo tabia wa
Wachana naye.
hatusimame.